Hospitali ya Kilutheri Haydom ni hospitali ambayo inamilikiwa na KKKT Diocese ya Mbulu. Na hospitali hii imeanzishwa mwaka 1955, ndio tulianza kuhudumia mgonjwa wa kwanza kwenye hospitali hii. Toka kuanzishwa kwake mwaka huu, mwaka 2025, inatimiza umri wa miaka 70. Umri wa miaka 70 ni umri wa kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotutendea. Hospitali imekuwa katika vipindi mbalimbali na sasa inatoa huduma zilizo bora kabisa za kibingwa. Katika kuadhimisha miaka 70 mwaka huu tumekusudia kufanya kitu kwa ajili ya wananchi. Moja, tarehe 21 siku ya Ijumaa mwezi huu, tutatoa huduma zifuatazo bure kabisa kwa wananchi. Moja, uchunguzi wa saratani ya shingo ya uzazi kwa akina mama, uchunguzi wa saratani na magonjwa yote yanayohusiana na matiti kwa akina mama, lakini pia tutafanya uchunguzi wa magonjwa ya kisukari na magonjwa ya shinikizo la damu. Lakini pia tutatoa vipimo vile vya magonjwa kama ya ukimwi vitapatikana. Kwa wananchi wote tunawakaribisha tarehe 21 kwa ajili ya kupata uchunguzi wa magonjwa hayo. Siku ya tarehe 22 na tarehe 23, yani Jumamosi na Jumapili, tutakuwa na kambi ya madaktari bingwa. Na kwa wale wananchi ambao wanatumia bima ya afya, tunawashauri waje na bima zao, watazitumia siku hiyo ya kumuona daktari bingwa. Lakini kwa wale ambao hawana bima za afya, kumuona daktari bingwa itakuwa ni bure kabisa. Ikihitajika kufanyika kipimo, utalipia kipimo, lakini ikihitajika kupewa dawa, basi utalipia dawa. Ikihitajika kufanyiwa upasuaji, tutakufanyia upasuaji ndani ya siku 3. Hiyo upasuaji utapaswa kulipia. Lakini pia madaktari bingwa ambao watakuwepo ni kama wafuatavyo. Tulikuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wamejipanga, wako kundi kubwa la kutosha. Kutakuwa na madaktari bingwa wa mkojo, mfumo wa mkojo ambao kitaalamu wanaitwa urologist atakuwepo, na hawa kina baba wote wenye matatizo ya mikojo, wenye matatizo ya tezi dume, na akina mama ambao wana shida za mikojo pia wataonwa na daktari bingwa wa kina mama, lakini kama kutahitajika kuonana pia na daktari bingwa wa mikojo wataonwa pia. Lakini tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, wale wote wenye shida ya mifupa, daktari bingwa atakuwepo. Tutakuwa na daktari bingwa pia wa pua, koo na masikio, wenye shida hizo pia watapata huduma hiyo. Tutakuwa na daktari bingwa wa macho. Tumezoea kuona tu na madaktari wa kawaida wa macho, safari hii tutakuwa na daktari bingwa wa macho. Kwa hiyo wenye shida zote za macho tunawakaribisha wapate kuona na daktari bingwa. Kwa mfano, mtu ana mtoto wa jicho, ana shida ya uono ulio mzuri, basi ataonana na daktari bingwa, na ikipaswa upasuaji basi atafanyiwa upasuaji. Tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, kwa wale shida ya magonjwa ya moyo, magonjwa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kadhalika, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani pia atakuwepo. Lakini pia tutakuwa na daktari bingwa wa masuala ya radiolojia ambaye anaweza akafanya vipimo vya radiolojia vya CT scan, vya X-ray, vya ultrasound, vya echo, vya ECG ambavyo viko vinasomwa kwa hadhi ya juu ya kidaktari bingwa na unapata majibu yaliyo sahihi na kuweza kupata matibabu sahihi. Hii ni zawadi yetu kwa kumshukuru Mungu kwa umri wa miaka 70 kwa wananchi. Kwa tunawakaribisha wananchi wote wa maeneo ya karibu ambao wanaweza kufika hospitali ya Kilutheri Haydom waweze kupata hizi huduma tarehe 22 na tarehe 23 na ile tarehe 21 ya uchunguzi wa saratani hizi kama ambavyo nimezisema. Sisi wafanyakazi wa hospitali ya Kilutheri Haydom tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu, tukimshukuru Mungu kama sadaka yetu na zawadi yetu kwa Mungu kwamba ametujalia kufikisha umri wa miaka 70. Hospitali katika maadhimisho ya miaka 70 tumefanikiwa mambo mbalimbali, lakini kikubwa katika mwaka huu 2025 tutazindua jengo kubwa la kisasa la ghorofa 2 lenye uwezo wa kubeba vitanda zaidi ya 200 kwa ajili ya mama na mtoto. Kwa hiyo baada ya kuzinduliwa tarehe 28 mwezi huu Machi, kuanzia tarehe 1 Aprili jengo hili litakuwa linatoa huduma zilizo bora kabisa kwa wananchi. Tunawakaribisha sana wananchi wetu wa maeneo yote ambao wanapata huduma kwetu na ambao wangependa kuja kupata huduma kwetu, karibuni sana tuwahudumie. Tumejipanga na tunataka kuwahudumia vizuri sana na kuendelea kutoa huduma zilizo bora za afya.
Tukimtukuza Mungu wetu. Karibuni sana Haydom na asanteni sana.